Watu wenyewe wanaona Deo mara ya kwanza kwenye Muzige TV. Deo alizaliwa wapi?
Aha. Deo alizaliwa, sitasema Kongo, alizaliwa Zaire. Alizaliwa Zaire, ngambo za Bukavu, Kivu.
Kivu.
Aha.
Wow, asante sana.
Na hivyo tunajua alishageuza sasa ni DRC.
DRC.
Sisi tulizaliwa Zaire.
Zaire. Okay.
Aha. Hamna shida na lugha zote unapenda kama ni Kifaransa, kama Kiswahili, Lingala, Anglais zote tutapiga.
Okay.
Na Kinyarwanda nawe tutapiga.
Vyote.
Yote. Yose turihangana.
Sasa turi uzi kwibwirana mu Kinyamurenge?
Kinyamurenge ni ikyanje bwana.
Ni cawe?
Rwose.
Uzi kwibwirana mu Kinyamurenge? Uri umuki mu Banyamurenge?
Njyewe se? Ndi umunyavyura. Ndi umunyavyura bwana. Hizi kazi nilizianza tangu 2008.
2008.
Ndiyo. Ndio nilianza, nilifika hapa. By the way, nilizianza mbele ya hapo juu nilifanya ingine tax. Nilikuwa nafanya kazi ya mataxe Malaysia. Malaysia.
Ulitembea?
Aha, ni sawa tu. 2005 na 2006 ndio kwenye nilijifunzia kabisa kufanya tax, lakini ziko tellement different na tax za hapa.
Ndio.
Nilikuwa nafanya tax za kompanyi kule za watu na audit. Sasa nifika hapa juu na Congo nilisoma nini? Congo nilisoma accounting.
Ndio.
Sasa nilifika hapa in 2007 nikaona niendelee tu na vyenye mimi najua.
Ndio.
Nikaenda shule nikajifunza for 3 months kufanya tax, lakini hapo walinifundisha tu individual.
Ndio.
Sikujifunza za company. Kisha after 2 years nikaenda shule. Shule nikaingia shule, nilisoma miaka 6 accounting.
Miaka 6.
Ndio. Miaka 6. Na gisi niko nasoma na niko na practice vyenye niko nasoma.
Ndio.
Na njo mpaka hivi mimi nafanyaka hizo tax na mimi nasikia tu kama vile ni kazi yeko mudamu.
Tupatie difference yenye iko katikati ya individual na business tax. Kwa sababu wenye wanatufuatilia kuna wenye hawaelewi. Tupatie difference yenye iko hapo katikati.
Sasa ukishasema individual ni ya mtu binafsi.
Ndio.
Kama 1040.
Aha.
Kama mtu ye mwenyewe iko single, iko na mke, iko na hana mke wala iko na watoto, na ule mwenyewe hana mume wala hana mume amekufa, amefariki wala mke amefariki.
Ndio. Ndio.
Hizo ni individual.
Okay.
Hasa na za business nazo ziko. Kuna business unaweza fanyia mtu tax ya partnership.
Ndio.
Wako watatu wanne pamoja, wako na business hiyo, unawafanyia tax yao, kisha unawagawia profit yao, wanafanya mo individual tax zao.
Okay.
Na huko zingine unafanya tu tax hiyo yenyewe ya business, lakini sitaingia deep.
Lakini niko na habari ya kwamba unapana pesa nyingi sana.
Hakuna ule mwana kwambia sema napana pesa ananidanganyia juu ni system ndio napanaka pesa.
Yaani wewe unafaa kazi system inapana.
Na sasa wale wenye wanaenda kukwambia seme kuko mwanapana pesa wanaongeza vitu, mimi siwezi ongeza. Kwanza wengi wananikimbiaka juu unaweza kuja kwangu unapata 1000, unaenda fasi nyingine wanakupatia 8000. Lakini unajua kama ile 8000 ni mzigo ndiko kwa kichwa chako. Hiyo sifanyake. Sipanake pesa, nafanyaka njo kazi yolinipa. Kama yako yolinipatia unaanza mimi nikupa pesa? Hapana. Inatokana na gisi kazi yako ulifanya kwa mwaka, pesa ulifanya na zenye ulitoa kwa federal ndio wanakurudishia, sio mimi.
Okay.
Na wasikudanganyake aseme huko mwanapanaka pesa. Hapana. Mwanakwambia alipana pesa ni kusema huko vitu alikuongezea.
Kuongezea ulisoma, kuongezee ulienda kwa masomo, kama vile uko unasoma. Ukikuja kwangu nakwambia nipe karatasi yenye masomo ilikupa. Niangalie montant gani ulilipa pale na njo ndatia. Una watoto wangapi? Nina watoto wanne na ndio wenye ndatia. Una kampuni gani? Espoir ndio kampuni yangu. Hiyo hiyo kampuni na ndio ndatia, na zile information zote regarding your company na ndio zenye ndatia.
Ariko ndasaba ko bakanda subscribe, please.
Asante.
Bayikande kuri Muzige TV, je narayikanze.
Twongeye kubaheza ikaze inshuti mukurikiye Muzige TV. Turabashimiye mwese mufata umwanya mukareba ibiganiro byacu ndetse mugakora subscribe, share, like and comment. Muri abantu b'agaciro cyane. Nk'uko mubiruzi, twatembereye, turi kumwe n'umutumirwa. Sijui ya kwamba tutaongea lugha zote wala acha tuanze. Tunakupatia karibu.
Asante, asante Espoir, asante Muzige TV.
Ndio.
Tunafurahi kuwaona.
Ndio.
Na karibu kwetu.
Asante sana. Kiswahili ni kidogo kwangu, lakini tutajaribu.
Hamna shida, na lugha zote unapenda, kama ni Kifaransa, kama Kiswahili, Lingala, Anglais, zote tutapiga.
Okay.
Na Kinyarwanda nawe tutapiga.
Vyote.
Yote. Yose turihangana.
Sasa turi uzi kwibwirana mu Kinyamurenge?
Kinyamurenge ni ikyanje bwana.
Ni icawe?
Rwose.
Uzi kwibwirana mu Kinyamurenge? Uri umuki mu Banyamurenge?
Njyewe se? Ndi Umunyavyura. Ndi Umunyavyura bwana.
Asante sana, mimi nafurahia. Alafu tunakupatia tena karibu kwenye Muzige TV.
Asante.
Na tumefurahia gisi mmetukaribisha kwenye familia hii.
Asante pia.
Yeah, unaweza anza kwa kujitambulisha ili watu wanatufuatilia ili wajue ni mtu gani tutaongea kwa siku ya leo. Yeah.
Kwa majina naitwa Deo Masirika. Naishi Ohio, Columbus. Na ndio kwenye nafanyia kazi zangu zote. Na kama unataka ujue kazi zangu, nakupatia karibu kwa gisi uulize. Asante.
Asante sana. Watu wenyewe wanaona Deo mara ya kwanza kwenye Muzige TV. Deo alizaliwa wapi?
Aha. Deo alizaliwa, sitasema Kongo, alizaliwa Zaire. Alizaliwa Zaire, ngambo za Bukavu, Kivu.
Kivu.
Aha.
Wow, asante sana.
Na hivyo, si unajua walishageuza sasa ni DRC.
DRC.
Sisi tulizaliwa Zaire.
Zaire. Okay. Una miaka ngapi huku Marekani?
Marekani nilifika in 2007.
Unakawia?
2007 sasa. Hiyo calculation wewe peke ufanye sasa, ufanye 2024 minus 2007.
Kuna miaka mingi sana.
Sio mingi kama wewe.
Ni mingi sana. Ushakuwa Muamerika?
Kitambo.
Kitambo sana.
Si ndio?
Baba, tunafurahia sana kwa ukaribisho wako. Kitu chenye kimetuma siku ya leo tunakuja kukuangalia ni kuhusu kazi ambazo unafanya. Kwa sababu nina information tofauti kutoka kwa watu tofauti, wananiambia kazi zako zenye unafanya. Na sisi lengo letu ni kutafutisha habari tofauti ili tuambie watu wajue hizi habari. Unakutana kuna watu wanaishi miaka mingi Marekani ila hawapati information. Ijapo hizo information ziko nyuma ya nyumba zao, ila hawajui wataanzia wapi kupata information, wataitoa wapi. Hiyo ndio lengo yetu, imetuma sisi tunasema tufike leo ili tukuone, tuongee na wewe. Sasa leo tunahitaji, kama inawezekana, utuganirize ku bijanye n'akazi kawe ukora.
Mbaganirize ku bijyanye n'akazi kanjye nkora. Okay, mimi ni mhasibu, ni kusema accountant.
Yes.
Nafanya accounting. Na niwaze siko pale kwa kukueleza, jue mwenyewe. Uko testimony, live testimony.
Yes.
Nilifanya Accounting ya kampuni yako Arizona na nikakufanyia tax. Sasa mimi ninafanya matax na nafanya accounting. Matax zenye mimi nafanya sana sana ni matax za makampuni. Ninafanya tax za kompanyi za batu na ninawafanyia nao batu tax zao. Kama vile tu nilifanyaka kompanyi yako na nikakufanyia tax yako. Kama uliweza furahi, hala ukuweza kufurahi, we peke we njo najua mu roho yako.
Ya, kufurahi tumefurahi sana na ndo maana imesema ili tukuone, ili tukuongeleshe, kwa sababu tunakaribia wakati wa matax tena. Na tena kuna watu wengi sana. Sana sana kuna makampani nyingi sana umefanyia matax, kuna masoko, yani kampani tofauti.
Ndi.
Tena hao watu wote wanasema kila kitu kiko correct na tena wanafurahi.
Asante, tunashukuru.
Ya, ijapo mbele ulikuwa unakutana watu, unakutana IRS inawalipisha pesa nyingi sana. Na watu wanalipa, unakutana watu wanalia. Ijapo hii miaka 2 iliyopita ndo jina Deo ikaanza vuma.
Ilivuma kwako. Eske inavuma kwa watu yote? Si ilivuma kwako? Niwaze batu ni kidogo kidogo njo wananijua, lakini najitahidi kuwafanyia kazi juu ni kazi, ni masomo nilisoma.
Ndio.
Na ni kazi naifanya na naifanya kama yangu mimi mwenyewe. Na napenda ndugu zangu wasipate shida.
Yeah. Hii jina imevuma, mimi kukusikia mara ya kwanza ilikuwa ni Arizona. Nikasikia Deo, Deo, Deo. Nikasikia watu wote wanasema Deo, nikaanza uliza Deo ni mtu gani? Sana sana watu wenye bako na makampani wananiambia Deo iko mtu fulani anafanya hivi na hivi na hivi. Bila kukawia, tuambie.
Ukanikuta kwenye office.
Nilikuta kwenye office, tuliongea.
Tukaongea. Na nikakulipisha hapo hapo. Na ukaenda na kisirani unasema, "Huu mtu ananifrappe." Si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Niko nasema Kiswahili ya fasi yote. Lakini mwisho ukafurahi na ndio maana unakuja. Sasa hizi kazi nilizianza tangu 2008.
2008.
Ndio. Ndio nilianza, nilifika hapa. By the way, nilizianza mbele ya hapo juu nilifanya ingine tax. Nilikuwa nafanya kazi ya matax Malaysia. Malaysia.
Ulitembea?
Aha, ni sawa tu. 2005 na 2006 ndio kwenye nilijifunzia kabisa kufanya tax, lakini ziko tellement différent na tax za hapa.
Ndio.
Nilikuwa nafanya tax za kompanyi kule za watu na audit. Sasa nifika hapa juu na Congo nilisoma nini? Congo nilisoma accounting.
Ndio.
Sasa nilifika hapa in 2007, nikaona niendelee tu na vyenye mimi najua.
Ndio.
Nikaenda shule, nikajifunza for 3 months kufanya tax, lakini hapo walinifundisha tu individual.
Ndio.
Sikujifunza za company. Kisha after 2 years nikaenda shule. Shule, nikaingia shule, nilisoma miaka 6 accounting.
Miaka 6.
Ndiyo. Miaka 6. Na gisi niko nasoma na niko na practice vyenye niko nasoma.
Ndiyo.
Na njo mpaka hivi mi nafanyaka hizo tax na mi nasikia tu kama vile ni kazi yeko mudamu.
Okay, tupatie différence yenye iko katikati ya individual na business tax. Kwa sababu wenye wanatufuatilia, kuna wenye hawaelewi. Tupatie difference yenye iko hapo katikati.
Sasa ukishasema individual ni ya mtu binafsi.
Ndiyo.
Kama 1040. Kama mtu ye mwenyewe iko single, iko na mke, iko na hana mke wala iko na watoto, na ule mwenyewe hana mume wala hana mume amekufa, amefariki, wala mke amefariki.
Ndiyo. Ndiyo.
Hizo ni individual.
Okay.
Sasa na za business nazo, nazo ziko. Kuna business unaweza fanyia mtu tax ya partnership.
Ndiyo.
Wako watatu, wanne pamoja, wako na business, Hiyo unawafanyia tax yao, kisha unawagawia profit yao, wanafanya mo individual taxes zao. Na kuko zingine unafanya tu tax hiyo yenyewe ya business, lakini sitaingia deep.
Sikia sasa. Tuambie hizo habari zote, lazima tuzijue.
Kama unaleta tax yako, kama ile yako uliletaka.
Ndio.
Kama ile yako uliletaka ilikuwa ka partnership. Nilikufanyia hayo, we na mwenzako.
Ndio.
Mkishamaliza nikawagawia K1.
Ndio.
Schedule K1. Kila mtu akatia hiyo yake kwenye individual tax yake.
Okay.
Sasa wakati unaleta tax yako, ita depend na structure ya hiyo tax. Na ndio vitu nitaifanya.
Okay.
Na utafurahi.
Wow. So, alafu kingine nahitaji kuuliza kuhusu before ufanye hizo tax, unafanya na kitu ya accounting. Sasa hizo kazi zote una charge the same time wala ziko different?
Accounting iko different na tax. Kama vile si unakumbuka gisi nilikufanyia tax yako.
Ndio.
Ulipofika, nikakwambia nipatie information zako zote za kampuni, na unipatie ma bank statement zako. Ukanipa zote nilikuomba. Nikazifanya, zikanikamata at least mwezi moja kumaliza. Nilipomaliza hizo information, ndizo zilinisaidia kufanya tax yako ya business. Na nikacharge kwa hiyo nini, kwa hiyo accounting, na tulipomaliza tax na nikacharge. Lakini sikuwake bei, sijali.
Okay.
Noliona.
Sasa, ingine swali nataka kuuliza, changamoto gani unapata kwenye hii kazi?
Changamoto tangu nianze kufanya hizi tax since 2008 mpaka leo, sijapata shida na IRS.
Ndio.
Najikaza kabisa nikuwe kwenye mstari.
Ndio.
Hiyo mstari tunaifuata. Haiko ase niende mapinda mapinda. Naleta kitu kenye hakiendeke, nakwambia hiki sitaki. Niende fasi ingine. Unajua, mi kwa kusema ase ni fair tax, ase nikuibie njo usikie vizuri, hapana. Juu ile kukuibia, leo unaweza pata 15,000, 10,000, na japo kesho ile 15,000 wala 10,000 itakuletea mchoko. Utakuwa kuta wanakufuata na unalipa hata 50,000.
Ndio.
Hiyo nakwambia mi sifanyi. Kama utapeleka mambo yako, uipeleke. Mie nafuata mstari ya kila kitu ulinipa, njoo hii, namaliza. Changamoto kubwa.
Ndio.
Sio Afrika sana sana nyinyi Wakongomani. Ni shida.
Shida aje?
Unaleta tax. Unaleta kazi, uko na kampuni hata mbili, tatu, nne. Unanilundikia hapo aseme nifanyie. Ewa, nafanya kazi, nafanya kazi. Sasa mimi namaliza kukwambia unilipe. Hamulipi. Hamulipi. Ndio
Sasa ukisema hamulipe, yaani unakamata watu wote?
Nasema basi hatulipi. Wateja hawalipi. Wamoja wamoja.
Ndio.
Lakini kuna wengine kabisa, namwambia nimemaliza kazi yako, nilipe kwa hii kazi, kazi ilikuwa hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Hakuna shida, analipa, lakini wengi wanakuzungusha kichwa. Na wakinizungusha kichwa pale, mimi sisemange, naacha tu. Nakuambia bye, tutaonana kwingine siku.
Yeah.
Ndio changamoto ile kulipiwa.
Na kingine unakuwa mpole sana. Na ndio kinatuma watu wanakudhulumu sana.
Na ndio sasa ukishanizulumu, hakuna mwanaweza dhulumu mganga. Si unajua? Niko doctor. Najua kwenye nitakukamatia. Ukishanizulumu, transcript zako hauzipati. Utazipata wapi? Ukishanizulumu utanitafuta tu. Kama unataka nunua nyumba na mimi ndio niko na mambo yako, uende basi ununue.
Mtoto wa Mungu, unakuwa mpole sana.
Ni
Watu wanakudhulumu sana. Kuko changamoto mingi sana.
Lakini ni sawa, ni okay. Tulizaliwaka kusaidia. Na siwezi penda nione mwenzangu anasufrire, anakosa wa kumpatia information na anakosa wa kumsaidia. Kama unanizulumu, zulumu tu. Ila siku moja utajua kwamba huu mtu nilimdhulumu lakini anakosa. Ndio hivyo.
Okay, kuhusu tax, kama watu wamechelewa kuapply unawasaidia nini kingine? Kuhusu watu wenye IRS inalipisha, leo unawasaidia aje?
IRS nakulipisha namna gani?
Kuna watu wanafanya tax, anapata pesa, lakini apres pale anaanza pokea makaratasi tofauti, IRS anaanza mlipisha, tupatie hizi pesa na hizi na hizi na hizi.
Kama ulifanya manyanga watakulipisha. Ehe. Kuna watu wanatia watoto wasiokuwa wao, wanakutia hivi na hivi na hivi, unasema niko na kampuni na hauna hayo. Kisha niletea makaratasi uko na kampuni, mimi nafanya tax. Lakini ingaruka izaba kuri wowe.
Okay.
Unasikia sasa?
Yeah.
Shida itakukuia. Sasa pale ukisha kuja, lakini hiyo sijaipata.
Ndio.
Hiyo sijaipata, lakini watu wenye walifanyia ingine fasi wananileteaka hizo kesi.
Ndio.
Walishazileta, mimi namwambia kitu yenye mimi mwenyewe sikufanya, I can't do it. Nakuwaka straight. Siwezi fanya hii na haiko mimi ndio nilifanya.
Okay. Ingine habari zenye niko nazo ni ya kwamba kama mtu amefanya kazi, inafika wakati wa tax, ule mtu anafariki, una jinsi ya kuwasaidia familia ku apply tax za ule mtu na ijapo ameshafariki. Sa hizo habari ni ukweli wala ni vitu wenyewe watu wanaongea tu?
Ni kweli. Wakati unafuata tax, kuna nafasi wanakuuliza huyu mtu ni mzima wala amefariki. Na kama amefariki, tia wakati yenye alifariki. Hiyo tax unapaswa ifanye.
Ijapo wengine mtu akifariki na vinamalizika pale pale.
Hamna. Kwa tax utaifanya. Lakini kama alifariki mwa huu mwaka na hii tax ni ya huu mwaka, unaifanya mwa huu mwaka.
Okay. Sasa kama nimeelewa vizuri ni ya kwamba kazi zenyewe unafanya accounting na tax kila kitu, na tuambie vinginevyo.
Tax. Vingine. Vile vinatosha kwa leo.
Tuambie habari zote.
Vile vinatosha kwa hapa, vile vinatosha.
Ndio.
Na nina zingine ni mabusiness nafanya, lakini si muhimu kuzitoa tu hapa, lakini kwa hapa kazi ulipenda nikwambie ni tax na accounting. Ehe, mimi najiconcentrate kwa tax na accounting juu njo masomo nilisoma na njo mambo iko saa vile tax na accounting iko ndani ya damu. Ehe, ndio hivyo.
Okay.
Lingine tuachie pale.
None se ni akahe gasha urimo kudutegurira? Tunafika wakati ya matax. Sasa kwa hii kitu ni kitu gani unachotutayarishia kwa hii mwaka?
Kwa hii mwaka najua kwamba kila mwatakuja atafurahi, nitamfanyia tax zake vizuri. Haiko aseme nitamsaidia kupata pesa, haiko ndio kazi yangu hiyo. Nitamfanyia vizuri akuwe bien na IRS, akuwe bien na gouvernement, gouvernement simfanye.
Lakini niko na habari ya kwamba unapana pesa nyingi sana.
Hakuna ule mwana kwambia sema napana pesa, ananidanganyia juu ni system ndio napanaka pesa.
Yaani wewe unafaa kazi, system inapana.
Na sasa wale wenye wanaenda kukwambia seme kuko manapana pesa wanaongeza vitu, mimi siwezi ongeza. Kwanza wengi wananikimbiaka juu unaweza kuja kwangu unapata 1000, unaenda fasi nyingine wanakupatia 8000. Lakini unajua kama ile 8000 ni mzigo ndiko kwa kichwa wako. Hiyo sifanyake. Sipanake pesa, nafanyaka njo kazi yolinipa. Kama yako yolinipatia unaweza mimi nikupa pesa? Hapana. Inatokana na gisi kazi yako ulifanya kwa mwaka, pesa ulifanya Na zenye ulitoa kwa federal ndio wanakurudishia. Sio mimi. Na wasikudanganyake aseme huko mwanapanaka pesa. Hapana. Mwanakwambia alipana pesa ni kusema huko vitu alikuongezea. Akuongezea ulisoma, akuongezee ulienda kwa masomo, kama vile uko nasoma. Ukikuja kwangu nakwambia nipe karatasi yenye masomo ilikupa. Niangalie montant gani ulilipa pale na njoo ndatie. Una watoto wangapi? Nina watoto wanne na ndio wenye ndatie. Una kampuni gani? Espoir ndio kampuni yangu. Hiyo hiyo kampuni na ndio ndatia, na zile information zote regarding your company na ndio zenye ndatia. Sasa ugira amahirwe upate pesa na ukose, yote ni sawa. Ni ukikosa unaniambia, mimi naenda kwa mwingine. Nakwambia njia hii uende. Njoo mimi yule.
Wow, unafurahi sana. Kingine kitu chenye kimetuma umevuma sana ni ya kwamba eti unaongea na watu wote. Niko na swali. Unaongea lugha ngapi?
Lugha ngapi? Mimi mwenyewe sijui.
Ai.
Si tuko naongea Kiswahili?
Ndio.
Na Kifaransa tunaweza ongea.
Ndio.
Na Lingala tunaweza ongea.
Ine.
Na Kinyarwanda tunaweza ongea.
Tano.
Na Shona tunaweza ongea.
Sita.
Na lugha yenu ya Kirundi nayo ni kila mtu anajua.
Mimi siko Murundi. Mimi ni Munyamulenge.
Ni Kinyamulenge twakivuga.
Urakizi se?
Ndakizi nyine.
Icyakoze bavuze ngo uri Umunyabyura.
Zinyi.
Oh, okay.
Si ndio?
Mwese muri Vyura niho wiga Ikinyamurenge?
Si Munyamulenge na Munyabyura sisi wote ni moja. Na ukinipiga na Kizimbabwe tunapiga.
Wow.
Ndio hivyo bwana. Ni lugha tu.
Okay. Aha, ushauri upi unaweza ambia watu kwa hii wakati wa matax?
Okay, si tulikuwa hapa mimi na wewe. Kuna mtu alinipigia.
Ndio.
Alisema nini walimlipisha?
Ndio.
Sasa walimlipisha ingine pesa.
Alilipa?
Na alilipa.
Akakupigia simu eti wanalipisha tena second time.
Second time. Kamwambia tuma document zako niangalie. Nikakuta ni penalties na interest ndio wanamlipisha, si ndio?
Ndio.
Sasa shida tunakuaga nayo, tunangojaka wakati taxes zilishaisha ndio tunazileta sasa kwa kufanya tax.
Okay.
Na hapo ujue kama ukitamka tu siku moja wala saa moja tu unatambuka hivi unapata tax. Wanakupiga penalties.
Oh. Sasa kama mtu hii mwaka hakupata W2s wala 1099 ku apply tax.
Kwa nini hakuzipata? Na ulifanya kazi na unajua kwenye ulitumika. Si unawaita? Unawaita, ikishafika mwezi wa kwanza, unaanza tafutisha kwenye, ikishatambuka tu tarehe 30 unaanza tafuta kabisa kwenye ulitumika. Munipe karatasi zangu. Juu wako nawaza aseme tax inaanza mwezi wa pili inaisha mwezi, ni miezi tu miwili. Unaanza ni miezi mingi. Unatafutisha. Yenye mimi naweza ambia watu mfanye tax zenu mbele. Juu mkizifanya nyuma, watu wengi wananiita, sio ile tax ulifanya walinilipisha, walinilipisha. Hawakukulipisha, hawakuifanya kwa muda wenyewe unastahili kufanya tax.
Wakati wa matax unafika, ijapo taxes wanamaliza April 15, haujamaliza kufanya tax. Hapo niko na swali. Una faida gani wala una shida gani wakati haukufanya tax?
Wakati wa kufanya tax, hiyo tax unaweza ifanya hata kisha miaka 2 mpaka 3. Unaweza ifanya, lakini ujue tu kama watakucharge, utapata penalty. Ndio yenye nawaomba sasa mkuwe mnazifanya tax zenu between mwezi wa pili tarehe 15 mpaka mwezi wa 4 tarehe 15. Ujiarrange ufanye vyako vyote. Ukishavimaliza uko free. Hautapata penalties. Lakini kisha tambuka pale, aya, watakucharge rafiki yangu.
Okay. Tugaruke rero, tumeongea Kiswahili, reka twigendere mu Kinyamurenge.
Hatuwezi maliza bila kuongea Kinyamurenge.
Ukundu mushi ganira mu mashi rero.
Mu mashi? Igishi ntacho nzi.
Ngaho rero. Kandi Ikinyamurenge natwe ntacyo
Oya, Kinyamurenge urakizi?
Ntacyo rwose, no kwihangana gusa.
Okay, mukishi kusalimiana wanasemakaje?
Anasema mianzi michi.
Miazi miki? Miazi miki ni Kifulero.
Ah, mianzi michi. How are you doing?
Miazi michi. Miazi miki ndo Kifulero.
Mianzi michi.
Ndo Kishi. Abo?
Sasa tuko na mafaçon ya kurépondre. Mmoja anaweza kuambia murula na mwingine anaweza kuambia minja.
Minja. Haya, hapo kwa minja ndo najua. Wow. Sasa unamaliza miaka ngapi huku Marekani? Ushawahi rudia nyumbani wala hiyo miaka yote ulimaliza huku?
Ah, yeah. Nyumbani mimi narudiaka kwanza, si nilikuja juzi. Nyumbani mimi narudiaka, nina mambo mengi nafanya nyumbani. Ndio wewe ulikuwa unapenda niseme, sasa sitayasema. Sana sana. Sana sana business zangu ziko huko nyumbani.
Ziko nyumbani.
Eh, ziko Afrika, si nyumbani tu.
Kwa kumalizia, acha tumalizie kwa hiyo neno ya nyumbani. Kwa sababu watu wengi wako wanapata pesa, wanainvest huku na zingine nchi tofauti, lakini hawezi invest nyumbani. Eti kwetu kuko vita, kila kitu. Sasa hao watu unaweza washauri nini?
Hiyo ni swali ngumu. Juu Mulingala wanasemaka tia mutu bakata. Tia kichwa wakate. Sisi hatuogope vita, hatuogope nini. Na sasa investor haogopake, haogopake majira. Kwa kusema aseme kwa kupata kitu, inafaa uingie mwa ile zone yenye iko vraiment trop difficile. Njo upate. Naweza waambia mwenye iko na roho ngumu anaweza enda invest kunyumba.
Deo, nyemerera. Twende pole pole. Yaani kama uko muinvestor, ukitaka pata pesa, lazima uingie ile fasi ya vita.
Pale kabisa. Pale. Aseme
insécurité nayo.
Insécurité. Si kufa kuliumbwa bana. Kama unakufa kule, si ndio usema siku zako zilifika za kukufa.
Yaani unataka sema kufa ni faida kwa kila Mkristo.
Ah, wengi wanasema. Ila kila Mkristo hataki kufa. Hakuna mwenye anataka kukufa.
Ndio. Okay.
Sasa ya kweli unasema insécurité. Nilienda invest Congo 2021. Nifika Congo kweli nikaona shida ya kwetu, wanatia vitu kwa ngumu. Hawasaidie watu. Unakuja uko na ideas zako, wanazififilisha juu ya corruption. Basi kwenye unaweza pata karatasi ya bure, wanakulipisha pesa, na unakuwa kuta yote ulipeleka inaisha tu kwa makaratasi. Kama nilienda Congo, project nitafuta kufanya ikanicost more than 25,000. 2021. Nikatoka, nikaenda kwa ingine nchi. Nikaenda Tanzania. Instead of 25,000, nilimaliza hiyo kitu in less of 1,000.
Okay.
Kwa kupata karatasi zote zenye nilipata Congo kwa hiyo. Na tena kuko amani. Na government inakupa, iraguha umudendezo wo gukora. So, niseme Kinyamurenge.
Mudende.
Ufite umudendezo wo gukora akazi kawe neza. Sasa mimi yenye inanisaidia, siwezi kuambia uende kule uache kazi yako. Kazi zangu hizi za accounting, za tax, ndaweza zifanyia pa everywhere where I am. Nikiwa Tanzania, nikiwa Congo, nikiwa Uganda, ni kompyuta yangu tu na network, nafanya kazi zote. Na kwa leo niko na mradi yenye niko nafanya Tanzania. Njo kulipenda nifikie pale. Niko nafanya mradi kule. Na vitu mingi mingi tu.
Vitu mingi mingi.
Ila haukukuja juu ya hiyo vitu.
Kama unapenda tutaviongea inbox.
Inbox. Okay.
Si ndio?
Ndio. Okay, kwa kumaliza interview ya leo, kama vile Muzige TV tunafanya interview lakini tunaacha time ya guest kusema kitu chenye kiko kuroho. Ila tu mimi naweza kuuliza kama mwandishi wa habari, ijapo kuna vingine vitu sikukuuliza, lazima unahitaji hiyo message nayo uipitishe. Karibu, muda ni wako.
Kweli sina message, lakini nafurahi jinsi ulikuja na ulipenda uniulize kuhusu kazi na jinsi ndafanya kazi. Mwaze kazi nilifanya mwaka jana yote uliiona. Sio wewe mwenyewe ndio nilitumikia. Nilitumikia wengi na walikupatia taarifa yenye mimi naweza waambia.
Ndio.
Mbahaye ikaze mwese. Muze tukora akazi. Muzanezerwa.
Muzanezerwa. Si unasikia sasa, unasema Kinyamulenge mzuri.
Si ni kujifunza tu.
Si mie kama niko naongea na wewe, napenda tuongee Kinyamulenge tu.
Basi unakijua sasa.
Unakijua sana. Yeah, unakijua.
Sikijue, ni kujikaza tu.
Urakizi Kinyamulenge.
Sasa abantu bose bari muri amastate yacu yose mbahaye ikaze.
Yego.
Baze iwanjye mbakorera akazi.
Yego.
Niba ufite kompanyi, niba ufite ibyawe wenyine ku giti cyawe, uze nkukorere nta kibazo. Nimero zanjye nzazibaha.
Ahubwo zivuge, zivuge twagiye. Ziseme tu, nazo tutazitia, lakini ziseme.
Oh.
Yeah, kuna mtu mwenyewe atufuatilia, anaona tu interview kwa saa hii anasema ana muda, maybe iko na drive truck wala iko muzingine kazi, lakini vile iko na headphone iko nasikilia. Alafu anasema, "Ah, okay, hizi namba lazima nizijue." Tuambie hazo mara moja.
Kwa Kiswahili namba ni 614 3 8 0 5 8 3 8.
Ndio. Tunaongea kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza 614 380 58 38.
Wow. Mu Kinyamulenge yogerageza.
Mu Kinyamulenge. Mu Kinyamulenge. 6 1 4
6 1 4
3 8
3 8 0
0 5 8 3 8.
5 8 Yego. 8. Wow! Bantu badukurikiye, murumva yuko ni umupapa mwiza uganira ndetse ukunda abantu, asabana n'abantu bose. Nkuko mubibonye kuri kamera, uwo ni we Deo. Ku batamuzi, ni umugabo mwiza. Nabasaba ngo mumugane abakorera ama tax. Uretse n'ibyo, atanga ubujyanama ku bijyanye na business, akabafasha mu bitekerezo ndetse na accounting. Reka tugushimire wowe wa watchinze iyi video ukaba uyisoje. Reka ngusabe ngo ufate iyi video uyisangize n'abandi, ubutumwa bugere ku bantu bose. Deo, turagushimiye.
Natwe turabashimiye rwose kandi Imana ibahezagire.
Asante sana. Sawa sawa, murakoze.
Namwe.
Ahimidiwe Bwana kwa kuwa amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma.
Nyakati zangu zimo mikononi mwako, nyakati zangu zimo mikononi mwako, e Bwana, uniponye na adui zangu, nao wanaonifuatia, nao wanaonifuatia. Uniangaze kwa nuru ya uso wako, uniangaze kwa nuru ya uso wako, niokoe kwa ajili Fadhili zako, uniokoe kwa ajili na fadhili zako.
Nisiaibishwe, maana nimekuita. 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 Nisiaibishwe, maana nimekuita.
Bwana ni kimbilio langu, tena msaada wangu. Bwana ni kimbilio langu, tena msaada wangu. Sitaogopa chochote, kwa kuwa amenizunguka pande zote. Sitaogopa kwa kuwa amenizunguka pande zote. Mchana usiku nina amani tele, mchana usiku nina amani tele, kwa kuwa ninaye mshindi. Sitaogopa chochote, kwa kuwa ninaye mshindi. Yelele, amenitendea fadhili za ajabu. Ahimidiwe, yelele, amenitendea fadhili za ajabu. Yeye ndiye kimbilio letu, msaada wetu wa maisha yetu. Ahimidiwe, amenitendea fadhili za ajabu. Ahimidiwe, yelele, amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma.
Ariko ndasaba ko bakanda subscribe, please.
Asante.
Bayikande kuri Muzige TV, je narayikanze.